Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club siku ya leo wanashuka dimbani hapa katika dimba hili la Uhuru kuwakaribisha Dodoma Jiji katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara raundi ya pili. Niko na Yusufu, mchambuzi mdogo zaidi nchini Tanzania. Bwana Yusufu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Uko fresh?
Ya, niko Digoya.
Naona uko nje ya uwanja kushuhudia mtanange huu wa siku ya leo.
Ya, nimekuja kutazama. Ya.
Bwana, tupe tathmini yako wekundu wa Msimbazi Simba mara tu baada ya kuwatandika Mtibwa Sugar goli 4-0 siku ya leo. Wekundu wa Msimbazi Simba unawazungumziaje?
Nadhani ni mechi ambayo itakuwa inavutia kwa timu zote mbili kutazama, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Simba amemaliza kwenye mechi yao ya mwisho, imeweza kushinda magoli 4-2. Lakini kuna makosa ambayo yalikuwa yanajitokeza ikiwemo kukosa utulivu kwenye eneo la ulinzi, lakini pia ukiangalia hata muunganiko wa kikosi bado uko chini. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo kocha Robertinho ameweza kuliona na nadhani ameweza kulitendea kazi kutokana na aina ya mechi ambayo anakwenda kuicheza. Ukiangalia Dodoma Jiji ni moja kati ya timu nzuri ambazo zinafanya vizuri. Ukiangalia hata kwenye mechi yao ya mwisho wametoka kushinda. So sidhani kama watakuja kwa kupoa ukilinganisha na namna ambavyo wamekuwa wakikutana na Simba, namna ambavyo wanacheza. So ni mechi itakuwa ya kuvutia kwa timu zote mbili, na nadhani zaidi mechi inakwenda kuamuliwa na mbinu za makocha na ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Bwana, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni kama hawajaridhishwa na kiwango cha timu yao mpaka sasa, ingawa inapata magori. Nini Simba wanatakiwa kukifanya? Je, mashabiki wanatakiwa kuelewa kwamba timu hii kwa sasa haijapata muunganiko?
Ya, ni mapema sana kuweza kutaka kile ambacho unakitaka na kikatokea kwa wakati huo. Si Simba tunadhani ni timu zote namna ambavyo zinacheza bado kunaonekana hamna muunganiko, na ni kutokana na mechi ambazo wamezipata, lakini pia wachezaji ni wapya, so wanahitaji muunganiko wa pamoja kuweza kuonyesha kile ambacho wako nacho. Simba bado hawana chemistry kwa maana muunganiko wa kitimu, japokuwa idadi ya wachezaji wengi ambao walikuwepo msimu uliopita bado wapo na wanaendelea kupata nafasi, lakini zaidi watahitaji muda kuweza kuofa kile ambacho wengi wanakitegemea kutoka kwao. Angalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, utegemee Simba kwenda kupoteza mechi ya leo ukilinganisha na mechi ambayo imepita ameweza kushinda. So watahitaji muunganiko, kwa maana watahitaji kuweza kufanya kitu ambacho ni cha ziada kuweza kupata mechi, kupata ushindi, kuweza kujihakikishia nafasi yao kuendelea kusonga mbele kwenye mechi za ufunguzi wa ligi.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema pia kocha Robertinho anafeli katika kupanga kikosi, kwamba ana wachezaji wengi mno na anapata wakati mgumu sana kupanga kikosi. Kwako hilo unalizungumziaje?
Ya, ni kweli wachezaji ni wengi, lakini angalia amechelewa kuingia kwenye kambi kwa maana Uturuki alikuwa ameenda Brazil, so hakupata ule muda mrefu kukaa na timu na kukaa na wachezaji, kujua tabia za mchezaji kitu gani, ili aweze kukuofa kile ambacho unakihitaji. Unatakiwa kumpa mbinu gani ama kumweka kwenye engo gani. Ukimwangalia mtu kama Onana ni moja kati ya wachezaji ambao matarajio ya wengi ni makubwa kwa upande wake, na tunaweza kuona kila anachokiofa pale anapopata nafasi. Lakini Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri misimu ya nyuma, lakini ukiangalia sasa hivi anaweza kucheza dakika 45. Si kwa sababu Chama ana iko kiwango, lakini bado kocha anatafuta ule muunganiko zaidi wa kuweza kuiunganisha timu kwa namna ambavyo wanacheza. Zaidi kwa upande wangu bado kwenye eneo la namba 6 kwa maana ya kiungo mkabaji, iko kitu ambacho wengi wanakitegemea bado hakijaonekana kwa namna ambavyo timu inacheza. Jonas Mkude na Mzamiru Yasin ndo namba 6 kwa sasa Simba, lakini angalia aina ya wachezaji wao zaidi wanapenda kusafa kuanzia kwenye la juu. Kwa hiyo nikiangalia kwa upande wangu kocha ama Robertinho bado ana kazi ya kufanya, na ukiangalia viungo ambao wako pale, mtu kama Fabrice Ngoma nikimwangalia ni mchezaji ambaye anaenjoy zaidi kucheza na Mzamiru Yasin kuliko na Sadio Kanute, na ni kutokana na tabia za Mzamiru Yasin, vitu ambavyo vina Mzamiru Yasin kwa Sadio Kanute havipo.
Bwana, tumzungumzie Ali Salem, golikipa namba 3 wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mechi alizozionyesha, alizocheza mpaka sasa, unadhani kwa sasa Simba Sports Club na mashabiki pia wanatakiwa kumpa nafasi ya kumwamini?
Ya, Lakini bado anatakiwa kupata nafasi ya kujifunza zaidi kwa sababu kule alikotoka na ukimwangalia hivi sasa kuna vitu ambavyo kavibadilisha, kwa maana kaongeza ubora kwa hali ya kujiamini, lakini pia umakini kwenye lile eneo, lakini zaidi bado anaendelea kupata mafunzo kwa kocha wake. Ukimwangalia kocha ameweza kumbadilisha kwa kiasi kikubwa, na zaidi nimpongeze kocha wa makipa kocha wa magolikipa wa Simba Kadena, kazi ambayo anaifanya tumeweza kuiona kwa muda mchache ambao amekaa na Al Salim ameweza kubadilisha, lakini kocha bado anaendelea kuwa na kazi ya kufanya kwa wachezaji wengine, kwa maana magolikipa wengine. Ukiangalia golikipa ambaye ameingia dirisha kubwa akitokea Morocco ni moja kati ya wachezaji ambao profile yao ni kubwa na kile ambacho wanakiofa. Kwa nategemea ushindani utakuwa mkubwa kwenye lile eneo kutokana na idadi ya magolikipa ni wengi, lakini ubora wa golikipa mmoja mmoja. Zaidi kocha Robertinho anaendelea kuwa na machaguo mengi, kwa maana ya kila eneo anabaki kuwa na machaguo, ni mchezaji gani anayemfaa na kwa wakati gani ili aweze kumtumia.
Bwana, tumemsikia semaji la CAF Ahmed Ali akimwaga sifa nyingi sana kwa MC Fabrice Ngoma. Kwako Fabrice Ngoma unamzungumziaje ile namba 6?
Ameweza kubadilika kwa namna, ameweza kubadilisha vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana msimu uliopita. Zaidi ameweza kupata mchezaji ambaye atasaidia kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo labda tu majeraha yaweze kumtoa kwa kile ambacho anakiofa, lakini ukiangalia uwezo wake ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kuisaidia Simba kwa sababu mara baada tu ya kuondoka Magician left footer Lali Bwalya, hakukuwa na namba 8 mwingine ama mchezaji wa aina hiyo kucheza mpira na kuituliza timu, kuweza kusafa, kuweza kutembea kwenye maeneo mengi. Kwa kupata signing ya MC Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anakwenda kuofa kile ambacho kilikuwa kinakosekana. Kwa hiyo binafsi kwangu muda unahitajika kwa kila mchezaji ambaye ameingia ili dirisha, kwa sababu kila mmoja anajitafuta na hakuna mchezaji ambaye haitaki namba. Ni jitihada ambazo utazionyesha ili kocha aendelee kukuamini na akukupa nafasi.
Bwana, upande wa pili Young Africans wanashuka dimbani majira ya saa 11 dhidi ya Asas ya kutokea pale Djibouti. Nafasi ya Young Africans kwenda hatua ya makundi ikiwa ni baada ya muda mrefu sana kuto kuingia hatua ya makundi, unaiona iko pale?
Ya binafsi naiona nafasi wako nayo zaidi tu ni mechi inakwenda kuamua, kwa sababu kwenye mpira hamna mdogo, na wasiingie na hiyo kauli ya kusema Asas ni timu dhaifu, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi timu ambazo zinakuwa unaidharau ndio inakwenda kufanya vitu vya tofauti. Tukaangalia kama EF msimu uliopita ni moja kati ya timu ambayo Yanga walivyoingia kwenye ile mechi walikuwa na amini ni mechi nyepesi, lakini vitu vinakwenda kubadilika. Pia kwenye mechi za kimataifa tumeona baadhi ya mechi Simba alikutolewa hapa kwa magoli walishinda ugenini magoli mawili, wakaja hapo wakafungwa. Kwa hiyo kama wanahitaji kwenda hiyo na kusonga mbele, nadhani kwenye kila mechi wajiandae kutokana na namna ambavyo mpinzani anakuja, wasiingie na kusema timu ni dhaifu, basi wasitumie nguvu kubwa kwenda kupata matokeo. Wafanye maandalizi kwa sababu wametoka kupoteza kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, wakipoteza na leo kwa mashabiki kama unavyojua kutakuwa na pressure kubwa ya wao kuanza msimu vizuri. Kwa hiyo ni nafasi yao kuweza kuonyesha kitu gani ambacho wanakihitaji, na ukiangalia ukifungwa hakuna kwenda kushirikisha tena. Kwa hiyo itakuhitaji kutumia nguvu kubwa kuweza kupata hicho unachokihitaji na kuweza kusonga mbele.
Bana, bila shaka uliwashuhudia Young Africans katika michuano ile ya Ngao ya Jamii, mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Unadhani Young Africans kuelekea katika mchezo huu wa leo wanatakiwa kubadilisha sehemu gani, kufanya marekebisho sehemu gani ili waweze kupata ushindi pia?
Kikosi ambacho kilianza dhidi ya Simba kwa upande wangu hakitakuwa na mabadiliko makubwa zaidi. Nitaangalia kwenye lile eneo la mwisho kwa maana namba 9, mchezaji gani ambaye anatakiwa kuanza kati ya Clement Mzize na Master Afidhi Master Konkoni, moja kati ya wachezaji ambao pia wanahitaji nafasi kuweza kuonyesha kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo kwa upande wangu hakutakuwa na mabadiliko makubwa zaidi. Nitamhitaji Stephane Aziz Ki kuanza na si Faridi Musa kama ambavyo Miguel Gamondi aliweza kumtumia, lakini kwenye eneo la pembeni nitaenda na Max Nzengeli, Kennedy Musonda. Nambari 9 nitaanza na Clement Mzize, kwa sababu Hafiz Konkoni anahitaji muda zaidi kuweza kulikava na kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Anahitaji muunganiko na kujua tabia za wachezaji ambao ni wazoefu ambao bado wako Yanga kama kina Kennedy Musonda au kina Clement Mzize. Kwa hiyo hakutakuwa na mabadiliko sana na kile kikosi ambacho kilianza.
Bana, tumalize na hili hapa. Unadhani Young Africans kwa sasa wana miss Mayele lakini pia Profesa Nabi kwa mechi ambazo wamecheza msimu bila Profesa Nabi lakini pia Mayele?
Kwangu mimi no Mayele, no Nabi, no problem, kwa namna ambavyo nimewaona, namna ambavyo walianza walicheza vizuri, kila kitu walifanya vizuri, lakini utawalaumu kwenye mechi ya fainali kwa sababu hakuweza kutoa kile ambacho wengi walikitegemea. Wakaenda kwenye matuta, kama unavyojua matuta yana mwenyewe, na ukiangalia aina za penalti ambazo zilifungwa, basi unakuwa una lawama ya kumlaumu Young Africans. Kwa hiyo wanahitaji muda tu kuweza kuboresha lile eneo la namba 9 la kina Master Hafiz Konkoni. Kwa hiyo kwa upande wangu sina yani kama atazingatia vile ambavyo vinamfanya timu iweze kushinda, hawatommiss Mayele.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.